Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na Ricardo Momo, mzee wa Kudele huyu. Tutazungumza machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo, lakini nikukumbushe tu kubashiri nasi PMBet tunapewa nguvu kubwa kabisa na PMBet. Usisahau kubashiri, lakini pia unaweza kujiunga kupitia tovuti yetu ya www.pmbet.co.tz. Bashiri nasi uweze kujishindia zawadi nono kabisa. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Director Vincent. Ricardo Momo, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Namshukuru Mungu.
Kwa mara ya kwanza kabisa nikukaribishe kwenye mic na kamera za PMTV.
PMTV sasa hivi. APM safari na nini ile na nini MTV?
Kaka unaanza nongwa.
Niambie.
Safi kabisa. Ricardo, tuzungumze michezo. Kwanza kabisa swala la Kagoma hili lina ukweli upi? Ni kweli mchezaji anakataa kuomba msamaha ndani ya klabu ya Yanga, na ni kweli Yanga inataka mchezaji aombe msamaha ili mambo yaweze kuisha?
Unajua kuna mengine sio wenyewe wanasema likuli makali makani, kila maneno yana mahala pake. Si kila hoja au kila jambo unaloliona basi unapaswa kulizungumzia. Kuna mengine yanakuwa ni siri baina ya mchezaji na klabu husika.
Na klabu.
Kwa hiyo mimi sifahamu nini ambacho kilichotokea mpaka ikafika hatua hii. Lakini kubwa zaidi, Yanga ndio alikuwa na nafasi ya kumapproach mchezaji first, Simba wakaja second. Mchezaji akachagua choice ya kucheza Simba Sports Club. Kwa hiyo Yanga nafikiri hawakuwa na nia labda kutaka kumshikilia, bali kuna mambo yalitokea ya kama vijijambo, unajua kutambiana ile sasa ile. Wako sasa hapa tusilegeze kamba, tukaze kamba.
Na hapo wakasema kwamba maneno ya afisa habari wa Simba Ahmed Ally.
Kama sasa wanataka kuoneshana sasa, kwa bahati mbaya, yani kuoneshana unakuja kumpa athari mchezaji, kwa sababu yeye ndio alifanya chaguzi na yeye ndio alioingia nao mikataba, mpaka sio mkataba, kuongea nao wote wote ni vilabu viwili.
Ndio.
Kwa kuna nyakati inatakiwa kwa wasemaji pia, sio kila jambo lichukulie ni la kutambiana.
Ni kweli.
Mshauri nzuri, kuna mengine unatakiwa ufanye kwa maslahi ya timu yako, sio ukamkere mtu mwingine, sababu unaposema umkere mtu mwingine naye akiamua kukera kwamba akukosti wewe, itamkosti yule mchezaji kari yake ya mpira.
Ya mpira.
Kwa hiyo na kingine pia kwa wachezaji wanatakiwa wawe na maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Usipende kukimbilia kusajili. Mfano ushakuwa free agent, labda ikifika tarehe 1 mwezi wa 6 unakuwa free agent. Jipe kidogo gap kuangalia kuna ofa ngapi zinakuja. Mfano mzuri tu, kuna player anaitwa Rabiot ambaye alivunja mkataba na Juventus Turin. Baada ya kuvunja mkataba mpaka leo hii ninavyokuambia hana timu. Sio kama hana timu hajapata, timu anazipata, anasubiria kwanza ofa zije kwa wingi. Mfano unaweza kufanya maamuzi ya haraka, ukashangaa unafanya maamuzi hapo hapo unatokea ofa zingine ya Manchester City, Chelsea, ya kwa nini singefanya subira?
Ni kweli.
Sio nzuri. Sisi maplayer wetu wengi hawajiamini, yani mtu kama hawajiamini na viwango vyao. Kwa mtu aamini performance yake. Ndio maana inapotokea timu hapo kumapproach pap hapo hapo yeye anakuwa yuko tayari kufanya kuchukua ofa. Kumbe subiri kwanza. Wamekuja Singida, ombe sawa, nimeelewa, ngoja nifanyie kazi ofa yenu. Na kuona uwezi jua zingine itakuja Simba, itakuja Yanga, lakini ukifanya haraka zaidi mwisho wa siku utakuja kupoteza career yako, ndo kama hivi unavyoviona kwa.
Unavyoviona.
Waache haraka wachezaji.
Sawa, na subra.
Wawe na subira. Wewe ni mchezaji, maisha yako ni mpira. Ushakuwa unaonekana katika mpira. Acha pressure. Jiamini kwenye kiwango chako. Subiri kwanza mpaka uone sasa, sababu ukiwa free agent hata kama unafungwa usajili bado una nafasi tena ya kufanya kusajiliwa na klabu yote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa ambacho kichomponza kwa mchezaji pia uharaka.
Haraka.
Yanga amekuja kwa ngoja niende zangu Yanga. Kumbe Simba hawa.
Kiwewe.
Sasa ameangalia nafasi ya Simba Yanga, kuna Yanga huku. Huku pagumu. Huku Simba kuna wepesi. Ngoja niende zangu Simba. Kumbe anafanya mambo ambayo sio mazuri.
Yanamletea shida yeye mwenyewe.
Kwa hiyo haraka unakuta kujiamini, waache, watakiwa wajiamini.
Sasa Ricardo, mimi nataka nigusie hapo kwenye timu yako hiyo ya Azam. Maana nimekusikia unasema timu yako ni chama lako.
Azam chama langu.
Ndio.
Tosi.
Sawa, Ricardo, tumeona timua timua ya makocha ndani ya klabu ya Azam FC. Pengine shida kubwa ni nini hasa mpaka timu inakuwa nafukuza fukuza makocha mara benchi la ufundi? Hii inakuwa ni shida, shida hasa ni nini? Na wanashindwa kutoa makombe kama timu ya Yanga, Simba.
Unajua kuna mambo mawili wanadamu wanatakiwa katika hivi vitu viwili. Wanasema kuna mawazo alafu kuna fikra. Mawazo umpelekea mtu kufanya maamuzi ya ajabu. Fikra umpelekea mtu kufanya maamuzi sahihi. Nafikiri Azam sasa hivi wanatakiwa waishi kwenye fikra tu. Wanatakiwa waangalie kwa nini wanakuja na makocha. Nilimsikia Zaka anasema makocha ambao wanawachukua huwa wanafanya vizuri wanapotoka huko. Kwa nini huko wanapotoka wanafanya sana vizuri? Lakini kwa nini wanapokuja pale kwao wanashindwa kufanya vizuri? Shida ni nini? Wakati mwingine unaweza ukataka kuiga muundo labda wa wenzio wanavyofanya, kumbe wewe hutakiwi kupita huko. Ushafahamu mzuri eh? Uenda labda wao wakataka kujipa pressure kama Simba na Yanga wanavyofanya. Kumbe wengine hawakupaswa kuishi katika hiyo pressure.
Ndio.
Kumbe muda mwingine walipaswa wao kuishi katika maisha ya kumpa nafasi zaidi mwalimu ya muda mrefu. Ushafahamu mzuri eh? Yaani usiamini kwamba msimu wa kwanza, msimu wa pili, basi nilete mwingine. Hebu kwanza amini sasa hivi kwenye kuamini. Mfano kama kwa Dabo. Dabo alimwamini mara ya kwanza, nakumbuka mwaka jana walitolewa na wale wa Ethiopia, lakini wakampa nafasi. Mwisho wa siku Dabo akapa kitu kizuri. Wacheza finali kombe la FA, kufungwa na Yanga kwa mkwaju wa penalty na ameshika nafasi ya pili ambayo ameshika Champions League. Hata Yanga wanaiona wao hawakuwa na nyakati nzuri kwenye Champions League pale walipokuwa na pressure, walivyoona Simba anafanya vizuri. Msimu wa kwanza wa Nabi waliangukia kwenye shirikisho. Shirikisho ndio wakaenda kufanya vizuri wakafika mpaka finali. Lakini kabla ya hapo, msimu wa kwanza kabisa kabla ya shirikisho, walitolewa na wale timu inaitwa Rivers United, Yanga 1-0 huku 1-0 kule. Msimu wa kwanza kabisa.
Ndio.
Lakini Yanga hakuwa na pressure na Nabi, walibaki naye Nabi. Ushaona mzuri eh? Wakachukua ligi huku. Msimu wa pili Yanga wakatolewa na Al Hilal ya Sudan. Wakaja kucheza, wakaja kwa shirikisho Club Africain, sare bila bila. Nabi akawa kwenye pressure kubwa sana na ilisemekana alibeba mpaka mabegi, ipo tayari kwa ajili ya kufukuzwa. Mwisho wa siku wakavuka vizuri na wakafika mpaka finali. Nabi akawa mfalme. Afika finali kombe la shirikisho, chukua FA, chukua ligi. Walikuwa nyakati nzuri. Maana yake kuna subira ilifanyika mpaka wamepata mafanikio haya. Hata alivyoondoka Nabi tayari aliacha ile Yanga ipo kwenye strong. Yani ipo tayari yani. Ndio maana kuja Gamondi yeye amuongezea tu nguvu yake. Hani ya kwanza tena upya.
Upya.
Nafikiri Azam wamefuata miamko zaidi katika kufanya maamuzi haya. Sikuona sababu ya kutaka kumfukuza Dabo. Unamfukuza Dabo, okay, okay, umemtoa Dabo. Labda kwa sababu gani hajawahi, yani hamjafanya vizuri kwenye Champions League, ndio? Nitajie lini Azam washakufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa? Sio mzuri. Wataka hivyo kujiuliza kwa nini tufanye vizuri, sababu si Dabo peke yake, makocha wengi washapita pale.
Kocha wengi.
Lakini hajawahi kufanya vizuri. Na Mungu kafika mpaka nini makundi shirikisho. Yeye Azam hajawahi kufika hata makundi shirikisho.
Kweli.
Si Champions League hajawahi hicho kitu. Maana yake kwamba shida ienda ikawa sio hawa walimu. Shida zikawa ipo kwa ninyi wenyewe. Sasa mnafanya maandalizi gani? Mnamkabidhi mwalimu project ya namna gani ili iweze kufika malengo? Amlaga malengo ya mwaka mmoja au miaka miwili. Ili iweze kufika malengo ni miaka mirefu. Leo hii hao Yanga wanawaza kucheza finali ya klabu bingwa baada ya malengo ya miaka miwili ya shirikisho na mwaka jana kuingia robo finali.
Finali kabingwa.
Wameona kwamba kumbe inawezekana. Wameona kwamba kumbe inawezekana. Kwa wamejenga timu, wanaamini timu yao ilikuwa nao sasa hivi kwa strong. Kama ikiwa mwaka jana tumefika robo finali na timu hii tuliongezea, basi tunaiona finali. Lakini bado hajasema kwamba wana malengo ya finali. Wamesema malengo group stage bado. Sababu ili uwe na malengo makubwa, lazima ili lengo dogo uone uwezo wa kulifanya mara kwa mara.
Sahihi.
Shaba mzuri eh? Mfano kama leo Simba akianza nusu finali, it's okay kwa sababu robo finali washafanya mara kwa mara.
Washafanya mara kwa mara kabisa.
Kwa kiwanza nusu finali ya Champions League ni jambo la kawaida. Wewe Azam unaianza group stage.
Ikiwa hujawahi kufanya hata siku moja group stage, kwa nini ukamhukumu mtu kwa mashindano ya Champions League ikiwa wewe hujawahi kufanya chochote kile? Ingekuwa labda ni kawaida yako kufanya hicho kitu afu akaja mwalimu ukashindwa, hapo ungesema okay. Hama hata mwalimu aliyeweza. Maana yake hapo kuna subira inahitajika. Kwa hiyo si Dabo tu, hata mwalimu mwingine ambaye anayekuja wasiweke malengo ya muda mfupi. Kisa nini? Kwamba tunatumia gharama kusajili. Football inahitaji malengo ya muda mrefu. Sisi mfano hai Liverpool, Klopp alituahidi kombe kubwa. Alisema kati ya makombe mawili kati ya Premier League au Champions League ndani ya miaka hiyo minne. Ndani ya miaka mingapi? Minne.
Nne.
Lakini tumeona alivyoiandaa Liverpool yenye ushindani ndani ya miaka hii minne ilikuwa chup chup kuchukua hiyo ligi, kuchukua Champions League, sababu tumeingia finali 2018 Champions League tumefungwa na Madrid. Kwenye ligi kuu tulikuwa nafasi ya pili kutafuta pointi moja tu. 2019 Liverpool kachukua Champions League. Ndio mihadi ya miaka hiyo minne ambayo aliweka yeye na imetimia kweli.
Na imetimia.
Baada ya hapo yakaja makombe, ikaja Premier League, ikaja FA, ikaja Carabao. Ni project ilikuwa ambayo imepangwa ni mkakati wa muda mrefu. Kwa hiyo Azam nafikiri sasa hivi wajikite kwenye mkakati zaidi. Wasijikite katika miamko, kwenye mkakati. Sasa ni kwamba wasione hizi pressure za Simba na Yanga wanazozifanya za mafanikio ya Champions League, wakajiona labda ni level moja. Hao wenyewe pia walistruggle muda mrefu mpaka kufika hatua hii. Wao ndio kwanza ni hawana muda mrefu. Wanza kutoka miaka 60 na kitu huko. Mpaka leo hii. Wao ndio kwanza wameanza 2004 sijui.
Kelele za mashabiki zinawaumiza sana vichwa kwamba wanakwama wapi?
Sasa mpira ukifuata kelele, unajua kwanza Azam hatakiwi kuishi katika pressure. Kwa sababu hana mashabiki ambao kuwapa pressure. Wao wanatakiwa waishi katika mikakati. Yaani wao wanatakiwa wawe na mkakati. Wawe na project. Kwa sababu ndio maana mwana wenzao Mamelodi walifanikiwa wapi? Mamelodi walifanikiwa ni timu mpya South Africa bwana, si ndio? Imekuja kuna Wakongo ambaye ni Kaizer Chiefs na Orlando. Wale wana pressure sababu wana mashabiki wale. Wao hawakutaka kupita kwenye pressure za wale. Wao walijitengeneza, waliandaa mikakati, waliandaa project. Matokeo yake leo hii ndio klabu ambayo inaongoza kuchukua ligi mara nyingi pale South Africa kuko timu yote. Yaani wamepita mpaka wale ambao wa zamani. Ushaona mzuri? Ndio klabu ambayo imechukua bingwa ya Afrika. Ushaona mzuri? Maana yake kwamba walitaangalia utofauti wa hawa na hawa, wakaja na njia yao ambayo ni mkakati wao ya project yao. Wamekuja nayo. Na project yao imefanya vizuri. Ubingwa mara 7 South Africa.
Sio kitu.
Wamesumbua barani Afrika. Ndio timu pekee ambayo imefunga goli nyingi Al Ahly, goli 5 mara 2 kwenye robo finali na kwenye hatua ya makundi.
Sawa sawa.
Ushaona mzuri? Kwa sababu walikuja na mkakati. Kwa hiyo Azam wao wasichukue cha Simba na Yanga. Waachane navyo pressure ile. Wao wanatakiwa waje na mkakati wao wenyewe, njia yao wenyewe. Itakiwa tuone mfano wa Azam. Leo hii tukizungumzia football, tuizungumzie Azam. Achana mafanikio, tukizungumzia football, tuizungumzie mfano wa Azam. Mfano unaona Azam huu msimu wa 4 kocha wao wamemwamini, msimu wa ngapi? Wa 4 tu. Yaani unazungumzia hivyo. Isiwe tunapita mule mule kama anachofanya Simba na Yanga. Haipendezi kwa Azam.
Pendezi, sawa. Lakini tugusie pia ishu ya Mdamu, Ricardo Momo.
Nani?
Ishu ya Mdamu, yule Polisi Tanzania.
Mchezaji nani? Ule Gerard yule.
Yule Ricardo, kwako ile swala lake linakupa taswira gani? Lakini pia tukirudi katika mpira wetu wa Tanzania, kwa sababu taasisi yake ama timu yake ya Polisi Tanzania, Mdamu alikuwa analalamika bwana haimpi matibabu, mpaka sasa kelele zake zikasikika na TFF wakaamua kutoa msaada wake, lakini pia Vice President wa Club Young Africans naye pia alitoa mchango wake wa matibabu. Inaleta picha gani hasa kwenye soka letu la Tanzania, timu inashindwa kumsapoti mchezaji kwenye matibabu?
Thamani. Hii wanatakiwa wafahamu wachezaji kwamba mchezaji mpira maisha yake ni madogo sana. Thamani yake ni ndogo sana. Anakuwa na thamani pale anapokuwa tayari, yani pale anapokuwa ana mchango katika klabu. Lakini klabu inapokuwa imemalizana naye, na thamani yake inakuwa ni nothing. Ushauri mzuri. La huyu Gerard huyu, mimi nakumbuka nishai, kuna siku moja nilisikia kesi yake mimi. Nilipigiwa simu na ndugu yake yule. Mimi niuma tena wakati huo kabla hajafikia huku ndio ule mguu ndio mbichi ule.
Mbichi.
Mtu kupata ajali. Mimi nilipata sauti kwenye kipindi, kwenye segment yangu nilizungumza kwamba jinsi timu yake ya polisi inavyomfanyia mambo mpaka mtu kaumia katika kazi yenu na nyinyi ni kama Jeshi unajua zile na mtu komea kwenye kazi yenu unajua.
Ni kweli eh.
Akiwa na mkataba na nyinyi. Lakini ile huduma haikuwa ile proper ile ambayo inavyohitajika, ndio maana wote tunaona mpaka sasa hivi anafanyaje? Anapitia haya.
Ni kweli.
Na ukisikia maelezo yake mpaka inakuumiza na peni ile, sio kula watoto nini majukumu, roho inamuuma.
Mpaka tukakufa muda mwingine anasema eh.
Mimi nilipopata sauti kwa bahati mbaya nilijibiwa.
Ulijibiwa.
Na hiyo taasisi walinijibu na kwa ushahidi wa mpaka mzazi wake kuonekana mimi nilozungumza ya kuwa
Ehe. Sio ya kweli. Klabu yenyewe.
nakwambia mimi nakumbuka. Kama mpaka mshazi kwa jamani, usigombane na mataasisi ya watu bure, mshazi kuonekana kama wewe kimbele mbele.
Chonganishi.
Sasa hivi watu wanapotea jamani. Sengine wadhalili katika mji huu. Sio bwana, ngona kaka zangu kimya. Kwa sasa mwisho wa siku wengine sio watu wa Mungu. Unakuta kama ulifanya jambo kilillahi na mtu akaja baadaye wakasiwa sio kuwaje kibinadamu. Wakavuta kidogo wakaambia waelezea hapa mna sio kweli nini. Leo Mwenyezi Mungu anaonyesha kama kile ambacho kilichosemekana huu ndo alhalisi yake.
Hali halisi yake.
Ukisikia maelezo yake, ukiangalia mguu wake unaonekana kabisa hakupata huduma proper. Sio nzuri. Viongozi wasibaki kumalizana na wachezaji katika pesa tu, yani wasiamini mshahara wake na signing fee yake kwamba ndo akufanyie kazi, baada ya kumaliza kazi yake, yani kazi yako kwamba kusio tena na ushirikiano wote, sio kitu kizuri.
Ndio. Watambue ule uthamani wa mchezaji.
Na hii pia thamani wa mchezaji. Na hii pia anatakiwa wachezaji wafahamu pia kujiandaa. Kuna bima za afya sasa hivi. Unajua hizi kazi za mpira hizi ni nusu ya kifo hizi. Mpira sio starehe dada yangu. Mpira ni vita. Sio star? Kwa sababu watu wanagombania kitu pale. Ni vita.
Kweli.
Kwenye mpira huu washakufa watu uwanjani tumewaona. Kwenye mpira washavunjika watu miguu. Kwa hiyo wewe kama mchezaji unachukua tahadhari gani kuandaa kesho yako? Usiwaze hela tu. Kwa hiyo kuna makampuni hapo ya bima haya. Jiandikishe bima. Kwani bima yenyewe bei gani? 500,000 sijui bima. Au la basi vilabu hivi viweke sheria ya kuandikisha watu bima zao. Yaani mtu anapopata tatizo basi bima ndio ifanyaje cover ile tatizo lake. Afu kingine mchezaji anatakiwa pia afahamu thamani yake. Kwamba thamani yake anapokuwa pale ni mzima wa afya na ana kiwango bora, pale ndo anatakiwa atengeneze kesho yake. Shaba mzuri. Yaani waache kutengeneza kesho za vilabu vyao, watengeneze na kesho zao pia. Maana kusimama katika maamuzi sahihi ya kwako wewe kwa maslahi ya maisha yako baadaye. Kwa sababu yote inavyoonekana ukiona mpaka anavyolalamika Gerrard kwamba hakuwa na kesho yake proper. Ndio maana leo hii anakwambia mpaka pesa ya kula kuna muda fanyaje inakosekana yeye.
Anaikosa.
Na ukiangalia kwa kacheza sumu adui, kacheza polisi, tayari kuna mchezaji mzuri tu, mfungaji mzuri tu. Kuna msimu nakumbuka alikuwa mpaka kwenye wale wafungaji bora wa ligi na alikuwepo huyu Gerrard. Lakini sasa ile kutengeneza kesho yao inakuwa ni ngumu. Na wengi unaweza kusikia majina yao makubwa kwenye radio, lakini ukisikia maslahi yao wanayopata unasema he, mimi juzi hapa kasajiliwa mchezaji hapa kwa milioni 2,500,000. Juzi hapa kasajiliwa. Mimi nilikuwepo katika hilo deal. Milioni 2,500,000. Hiyo kugana gana hiyo kula kula hiyo mpaka mimi nakula 50,000 sijui nakula.
Jina lake linaanziwa na nani?
Ana mhifadhi.
Herufi ya mwanzo.
Na mhifadhi huyo. Mimi nakula 50,000.
Na wewe ulikuwemo.
Kuna mtu kula 30,000, kuna mtu unajua shefa vizuri. Hilo deal hilo uliona. Sasa yeye pia atakula bei gani? Katika saini kwa milioni 2,500,000. Na milioni 2,500,000 hiyo kuna watu pia nao wametaka muumwa. Ambao
Sio kuna watu na wewe si ulikuwemo?
achana mimi, hao watu ambao walimuunganisha huo mchongo nao. Na umumo na mataka nao wale umo umo. Sasa kabisa wanasema sisi tu kiasi fulani. Sio shafahamu vizuri.
Wanapanga wao.
Yaani mpira wa kibongo na mambo mengi wewe.
Ni kweli, ni kweli.
Mchezaji anaweza kushangaa anachukua milioni 10. 10 ni maandishi tu. Mpaka yake mfika mkononi zingine milioni 2 hiyo.
Milioni 2, 1.
Mtu anataka kushika mshahara wake anachukua 800,000, achukue 800,000 mshahara ule. Akichukua itakio mzingi 300,000. Tano nzima inakwenda kwa watu ambao wamekaa na matumbo yao, wametulia zao, pressure hawana mtu kisa nini amekupa connection. Yaani wewe unamtumikia mtu yani. Unajua wewe mimi nakwambia jua mimi hapa inabidi niongee na serikali jua. Tusaidie mama yetu Mama Samia, rais wetu. Unajua Kuna upande huu wanaonaga kama yani mfano upande wa talent, vipaji. Serikali wanaotumiaga sana katika pale wanapohitaji wao kupata nini, niseme nini, wanapohitaji wao, yani wanaotumia upande, yani mfano hai, yani hawautengenezi. Ushaona vizuri eh? Nielewe vizuri. Yani hawauangalii katika mwanzo wake. Wanausubiria wakishafika sehemu fulani hivi ile ambayo proper ile imefika pale kule juu, ndio wanakuja kutaka kwa sababu ili wapate nao heko.
Kitu fulani, kuna kitu nakitaka.
Nifahamu vizuri eh. Lakini huku chini huku hawa vijana ambao wanatumika kama ndio kwa mchango kwa serikali, si ndio? Huku chini huku kuna mambo hawatengenezewi mazuri. Moja wapo ndo kama haya. Ushafahamu mzuri? Vijana wanatumika sana. Alafu kutumika kwao hawapati maslahi. Mwisho wa siku wakija kwa watu wazima sasa, ndo wanapitia nyakati ngumu yani. Kwa hiyo inalazimu sasa aidha serikali au mataasisi mengine yaanze kuwasaidia vijana. Yaani kuna watu wako chini wamekaa kwa watu kazi yao kudhulumu watu tu.
Wamekaa
Tena mtu anaweza kukuta ana hela anayo, yani ana hela, ni tajiri, pesa anazo, ana majumba na magari. Lakini haimtoshi kudadadeki, aenda kudhulumu jasho la mtu ambaye hata nyumba hana yeye.
kwenye kila kidogo cha mtu.
Ushafahamu mzuri? Unajua roho inauma sana. Unajua watu wana roho mbaya sana huko kwenye mpira, mimi nakwambia kweli. Sababu mimi mpira nimecheza jua.
Fitna zipo.
Mimi mpira nimecheza, sikufika level kubwa, lakini najua fitna za mpira uniongopei. Watu wana roho mbaya. Yaani mtu kukuandikia, yupo mchezaji aishe kuandikiwa anachukua milioni 40. Milioni 40 mchezaji huyo. Ipo klabu kubwa alikuwa mchezaji msimu wa kwanza ule. Sasa amekwenda kwenye kurenew mkataba msimu wa pili, ndio amekaa mezani anapewa mkataba wake ausome ule wa mwanzo. Anaona milioni 40 kachukua 40, wakati yeye hajachukua milioni 40, kachukua milioni 10. Miaka hiyo miwili. Kwa 30 nzima mtu kabeba.
Kaibeba na ni nyingi sana hiyo.
Afu ile jitu lina pesa lakini dhuluma. Kwa mtaji biashara kweli eh. Basi akachukua 60 yake ya msimu wa pili. Lakini mwanzo akafanyaje? Yupo mwingine ambaye sasa hivi hapa kachukua kama milioni 300 si mia ngapi kachukua hapa hela. Ndio maana aliwakomalia msimu kwamba nataka hela yangu kesh. Kwa sababu msimu wa kwanza aliwekewa shilingi 200 na kitu kwenye mkataba wa kwanza. Yeye kala hiyo 40, 200 nzima watu wamepita nayo.
Wamefika.
Ndio maana hii akasema sikizeni kwambieni nataka keshi. Nione langu pale. Sio mzuri.
Ndio.
Kwa watu wapo wana roho mbaya. Sasa mwisho siku asikwambia mtu mzungu anapenda kuthamini jasho la mtu. Mzungu anataka the way unavyojitoa, unavyotumia nguvu zako, ndivyo mafanikio yako kufanyaje, uzidi kuyapata. Leo hii tunaona kina Cristiano Ronaldo matajiri, mapela Ulaya wengi tunaona.
Sawa sawa.
Ulaya mtu ukimwona anakuwa maskini ni mjinga mwenyewe.
Yeye mwenye uzembe wake.
Sio system ikufelishe, ni wewe mwenyewe uzembe wako mwenyewe. Aidha una gharama nyingi za matumizi au yani mwenyewe, lakini sio system ikufelishe. Ulaya kila anaye perform vizuri, anayeonekana kwamba anatoa nguvu zake, basi system inamfavor. Ushafahamu vizuri? Nafanyaje?
Inamfavor.
Lakini nyumbani tupo hivyo. Watu wanaumizwa sana.
Ifike tubadilike sasa.
Yaani mpaka mtu akija akijipata mbaa, ajipata sasa hii ndio kashakuwa mtu mzima. Ndio anaweza akalala mpira zingine nyingi misimu miwili mita au minne. Lakini misimu yote nyuma huko. Nakumbuka kama mchezaji mmoja alikuwa anaitwa nani, Kiungo. Yeye alipandishwa kutoka timu B kuja timu A. Misimu miwili ya kwanza ile walimburuza, akakubali. Misimu miwili ya pili walimburuza. Minne hiyo. Kuanzia msimu wa tano sasa wakataka kumburuza tena, akamwambia sikizeni, mimi nishakuwa mtu mzima sasa hivi. Mimi sio mtoto tena jamani. Nipeni 70 yangu hapo.
Cash.
Sio shafahamu vizuri. Lakini huko nyuma miaka minne kaburuzwa. Ila ni hela anakula watu tu. Huyo mwenye tumpeni 50, tumpeni 50. Haina 50, andika hapa 50, andika 50. Baada hapo anaita njoo. Bwana sikiza bwana. Tunakupandisha timu kubwa, sawa? Sawa, haina shida. Shika hiyo karatasi hiyo, chukua milioni 5 hii. Sasa mtu sijui chochote una kwa mtu ana 45 yako kaika tabuli anzaki.
Kaa nayo. Sawa sawa, Ricardo, tumalizie na hili la Young Africans wana mchezo wa CAF Champions League dhidi ya CBE. Tuambie utakuwa ni mchezo, tunaenda kutazama mchezo namna gani na tulivyotoka kuiona timu yao ya taifa ikicheza dhidi ya Tanzania.
Timu za Ethiopia mara nyingi
Imethibitishwa hiyo eh?
Aina nilio nimetuma timu za Ethiopia mara nyingi hazijakuwa na nyakati nzuri katika mashindano ya kwa upande wa klabu ya Champions League wala shirikisho, hazijakuwa na nyakati nzuri. Mara mwisho Yanga kukutana na timu kutoka Ethiopia waliwapiga goli 7, goli 6. Ilikuwa ni nani wale anaitwa nani? Kofi. Kofi ya Ethiopia huko. Kofi inaitwa Kofi, timu kama inaitwa. Walipiga goli 7. Kule Dar es Salaam kule ilikuwa 1-1 Ethiopia, wakaja huku Dar es Salaam goli 7. Mchezo ambao Mohamed Hussein Machinga aling'aa sana wa mchezo. Nafikiri alipiga kama hat-trick ya goli 2 katika hiyo mechi. Kwa hiyo na historia inaonyesha ni timu pekee ambayo labda inasumbuliwa na timu za kutoka Ethiopia labda ni Azam FC.
Azam tu.
Lakini hata Yanga nao washawahi kupata mpinzani anaitwa Decha kutoka huko Ethiopia huko, na pia walitolewa na hiyo Decha. Katika historia pia inaonyesha hii kwenye hii klabu bingwa hii Yanga shakutolewa na Decha kutoka Ethiopia. Kwa hiyo ila wa Ethiopia hawana rekodi nzuri kwa upande wa klabu katika mashindano ya kimataifa, either Champions League ama shirikisho, hawana, labda kama ilikuwa nao zamani huko. Kwa hiyo Yanga ana advantage hiyo.
Na ukiangalia ameanza michuano hiyo na ushindi wa magoli 10 home and away, pengine inaweza kuwa jeuri.
Yani sisi Tanzania huku kuna nchi ambazo sisi zinatupa taabu, yaani kuna vilabu ambavyo sisi vinatupa taabu. Mfano ukisikia timu kutoka Egypt, timu kutoka labda Congo, timu labda kutoka labda Morocco, hizo tena kuna miamba ile. Ungesikia labda Yanga na Pyramid hapa, ungesema ugumu upo. Yanga na Wydad ugumu upo. Si Yanga na Zamalek ugumu, lakini si Decha si na Yanga jinsi ilivyo. Jinsi ilivyokuwa Yanga bora, ina performance nzuri, ina kikosi kipana, ina wachezaji bora. Yaani ni siku tu ifike, lakini naamini Yanga na advantage kubwa sana kufika group stage.
Kwa upande wa Simba
Hata Simba naye ule Tripoli si mpinzani mgumu. Ule la Tripoli.
wana mshambuliaji wao, lakini pale Mabululu
Nisikilize, ule Tripoli utaniambia mimi hapa si mpinzani mgumu kwa Simba Sports Club. Simba wale wazembe wenyewe tu. Unajua kuna wakati unaweza ukailaumu klabu ukasema huu ni uzembe. Alafu kuna wakati ukasema hapa na huu sio uzembe. Mfano kama Yanga kipekee vizuri na Al Hilal ya Sudan.
Ya Sudani
Huwezi kulaumu Yanga kwa nini imetolewa, kwa sababu huyo ni mpinzani mgumu kwenye mashindano haya.
kabisa.
Shamba mzuri. Lakini Al Ahli Tripoli kwa ana rekodi nzuri, ana historia nzuri kwenye mashindano, anafika mpaka nusu finali huko, lakini si mpinzani mgumu kwa Simba Sports Club.
Kwa Simba unampa asilimia ngapi?
Simba namba asilimia 60.
60.
Yaani hakupata mpinzani mgumu Tripoli. Wa kawaida tu. Isipokuwa sasa wao labda wenyewe wakafanya uzembe wenyewe. Niliona hapa mechi na Azam hapa, Azam wafungwa tatu. Wafungwa tatu kule kwao na Tripoli. Wakaja hapa jua walivua Azam hapa. Nafikiri walivua ila jamaa akapata goli moja. Lakini walivua kamba tatu hapo, walivua kamba hizo tatu walivua hapa. Si mpinzani mgumu. Simba anatakiwa atumie tu karata yake vizuri anapokuwa nyumbani, basi full stop. Anasonga naye group stage.
Simba 60, Yanga ngapi?
Yanga nyingi.
Ngapi? 100 au 70?
70 Yanga nampa. 70.
Sawa.
Hiyo 30 hizo naachia mpira uamue.
Sawa sawa. Ricardo, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Una lolote la kutuacha nalo?
Sina.
Bwana huyo ni Ricardo Momo, umeweza kumsikia hapo kwa namna ambavyo amezungumza. Tusubiri tuangalie na itakavyokuwa huko Champions League, lakini kwa upande wa Simba ametoa asilimia 60 tu, lakini pia kwa upande wa Young Africans, mabingwa hawa wa ligi kuu soka Tanzania bara ametoa asilimia 70 tu. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako wewe mtazamaji wa PMTV, lakini nikukumbushe tu usisahau kubashiri nasi PMBet. Tutembelee katika tovuti zetu za www.pmbet.co.tz. Bashiri nasi uweze kushinda zawadi nono. Mpaka wakati mwingine.